الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم ألهمني علما أفقه به أوامرك ونواهيك، وارزقني فهما أعلم به كيف أناجيك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمني بنور الفهم وأخرجني من ظلمات الوهم وافتح لي أبواب رحمتك وانشر علي حكمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى جيمو katika بلو حياة الصحابة nango wakati mujitu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu inaendelea taa ya mujitu kuwa ni wajibu. Sheikh ile sardi na kinenza aya za Qur'ani za kishfaramosi kulazima taa ya mujitu. قال تعالى إن الله ربي وربكم فاعبدوه. آية قرآن قال إن الله ربي وربكم، إن الله ربي مجيت لي ربي معنى مربي ننزلومي نكون رزقومي نكون ننزومي ndiye صوت من فيك وربكم ناني مجاين ndiye mibanani na kichuruzuko chunzirosi chiresero aparero chakinelojisika afia iyi hawa sura iyi hakumu zingine ila ndiye chileteleleni mwenyewe Rabbul Alamin fa'buduhu abudeni ti'eni. Ibada ni taa, alibadatu hiya taa ya mujitu wa atiu Allah wa atiu rasul. Jaza ya mwenyewe Rabbul Alamin chesero si afa illa ya chetelelo sikuondoka kulazima taa ye maadamu leo khalifa nafsie khalifa wengine khalifa nafsio inaendelea ridha ya mujitu mahala mujitu upendo inaendelea ndio maksadi ya sichetela duniani ndio hiyo chemene kwa hadha siratun mustaqim, hii ndio ndira tosana hiyo si kuondoka kurasha awamiri za mujitu ya mujitu faramiro faramikira katika mui ya mujitu rebero kuratama katika mui za kuonoa mujitu ndira mustaqimu huliwaniwa na ndira wadoa kalugha siratu ndira المستقيم معنى خط المستقيم ودوان أقرب طرق ndira قريب hukumilo mahalla ndira ikiwa ni tosan direct ikiwa mahalla ikiwa na safirana kendra ndira ya jirajira nashfata ndira mokkamo ndira lowa ndio karibu. Sasa maneno kwa hapa cha duniani chile sala cha lahda maqsadi yetu mojitu kusulani duniani saadatu ad-darain, sifa kwa masaidi na akhira kwa masaidi ya sichile duniani chetela hiyo isatena izije hukomezo wantu muntu kuliwana duniani na akhira haku illa ni amali kurasha ya mujitu ya faramio fanya ya mujitu ya rebero kuratama ndiyo ndira mustaqimu tosani hukomelo waliwania duniani na akhira hiyo jannani kasahari ni muntu kuondoka kushika taa ya mujitu khalifa shahawat nafsi. Ama kwa ikondira nyingine itakuletea wewe kuliwana zote ni ghururi na upuuzi, zote za sisi nakasuka gharbika wazungu muntu kuondoka kwa mshukuru hata wa engineer gani wa daraja gani kaka jamia kuru lawa ikiwa wewe tuna istiqama hii zile ya kuliwana fuko zile ya kuliwana fuko tuwawe fuko ya istiqama daraja ya dunia yawe tahkumukoma mali ya dunia yawe takupata ikiwa wewe istiqama intunayo ibada taqwa ya mujitu tunayo sindre kuwa takuwa saidi wala takuliwana duniani na akhera. Na aya nyingine mujitu kiletero Mujitu kishwaramira usiku wachetela si duniani apachile sila kumtia mujitu hata nafsi yetu chiza kurasha. Qala ta'ala qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Waambile awa waiwishe waambile kwa mujitu mrongere ntasishimize rabbi moja ila siratin mustaqim bila tosan. Sasa dunia mujitu ndiye unziro sindiye chunziro chiresero ashadiri kiwa ndira huliwanilowa amali upatilo khairi illa min rabbul alamin ashtumile mtume chirongere. Hidayah maana ni urongofu ni muntu na kutosisho maksadi yawe na sura mathalan sula kin mahala yondira hilowa hisi leo muntu takuta kutosisho ndira takuparsho ndira henrelowa oyo ndio ndio huda hidayah. Leo sula chintu ka sarkari ufanyowa na pasaporta inaweni ndira hupitrowa hisi ismu azim rasula visa na sula ndira hupitrowa hisi weta kubahata illa mpata muntu kutosisha kuelekeza ndira hupitrowa zote hizo hapo tahadhara kenda wala sari na mwana rabbul alamin chilesele hapa ndira huyo nilowa hashadiri kiwasi illa menetu mila mitume shikizeziwo kisasihna ndira tosani ya ulongofu sawa ambile hidayah ndira mojitu shitosishize shumile mitume tishikilizeziwo ndio hidayah hiyo hidayatu dalala kudoyo mujitu tonyeze ndira mustaqimu huliwanilowa na ndira hii ni amali katika Qur'an nzima katika hadithi shikasa siratu mustaqim na kuongezwa kwa iko ndira hii ni rawasi ni amali za sisi tangu fijiri hata la wasu chilala amali za sisi ndizo zaweka bila siratu mustaqim amali icho huwa fika sharia ya sisi nafanya chiko siratu mustaqim amali zitu icho zikhalifia sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam iwasi chiko kandira za dalala chiko ndira tosana na khameneo na kudhkur aya nyingine dinan qiyaman millata Ibrahim hanifan wama kana min almushrikin qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Zote aya hizi Sheikh Ilesere kumanganyize hapa sikuondoka kurasha dinan sharamila kurasha dini ni dakhani dini shikasa asli ya lugha ni mtu dakhani ndio huwa dini lakum dinikum dinukum wala waliya din nishikani dakhani na minda tanika dakhani hiyo ni lugha. Ama kashar'a ad-din ma shar'ahu Allah lana ala lisan rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kashar'a ni iji ya mujitu kurash baina lilo shonilizo shar'a kalimi la mtume sikuondoka kiendelea dakhani yetu kufanya hiyo hata kana kanga chanazo dakhani bali isa kulata kwa dakhani yetu badini yetu kwa ni sharia ya mujitu ndio millata Ibrahim dini ya sishara bila qurasha bila Ibrahim dini mtume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibrahim alayhi salam kote wao hanifan hali na ileto dini za shirki zote rubaidina maana hanafa ila alislam maana ileto rashidu dini islam nasi sharamira kurasha milla Ibrahim wama kana min almushrikin wala Ibrahim tawariko kakawaan kwa mshiriko mujito maana ile kubadilwa au sababu ya kufar Quraishi wachida akwao wa dini ya Ibrahim na shirki wafanya wachaabudu ghair Allah wachaabudu na wachada kuwasiji kwa dini ya Ibrahim mujitu kwa bainisha Ibrahim alipotosana shawariko mtu mushrik chaabudu ghair Allah ni chaabudu Ibrahim. Kwa dini ni aqida na amali. Dini yawe kambiloa ili mtu aqida iko ni sura aqida ya tauhidi baada aqida wajisahihisha sahihisha amali za sita kinendero zinawafika sharia ndio dini biloa. Qul huna mtume hada wa amri inna salati sala za zamuhu sallu wa nusuki nusuki za zamuhu tirango hayawani hola zamuhu tindo Ambao ndo sutiwi takosela amali za hija nusu kunazo tiloa wa mahyaya uhayatiwa wa mamati na kufakaba lillahi rabbil alamin. Mwenyewe nao aya ile kwa thibitisha waiwishe wanafahamu kuwa sisi tahta qadha ya mujitu غير حكم موت تحضر كنا لك قدرة وكان سولا ومطيعي كان سولا وعاصي كان سولا وإسلام كان سولا وكافري تحت قبضة ya mujitu hulawi صعب منه ya itakusulo قدر kushika لحظة la itakusulo kushika maneno kushika usicholamna lilo sala za sina salo liwajhi اسمه عibada za sisi nafanya zinawe ibada li ajli Allah zinawe isiwe ajili ya ria, ajili ya suma kasisha, ajili ya fakhari isiwe wote sasa into apa nini apa la budda kulli muntu kusahihisha nia yake kuwa apa liwajhi Allah mimi ile kwa ajili ya kuondoka kumfahamishani dini ya Islamu mtume wetu kishikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani maadamu mujibu mbarshizo mujitu fanze wajibu iluka mkimnimisha nani nia yinu kuwani nile afa maadamu ni watana wa mujitu nonzilo mujitu nishikizizo ziwo nasulo kinenrelowa nani kwa nile kubarata kutamura ruhuzinu katika ujahli wa dini kuwani katika nuru za ilmu za dini kuwani nile kubarata nia hii kulli muntu chilila minani wa min alfaizina nia hii tuamini ile nia ya min hadilo tuamini yatakakana lakini nia ya nyumbani nasula fakharowa nasula kubusa mkono nasula ta'dhimishowa nasula kuwa sheikhi kasarete nani nakuya afa nakuya kwa ajili ya fakhari kwa ajili ya mbonowa wasema la khairu karanta wa huna chuone kwa wasema khair kasarete ni wajibu wa kuitania kuamini kuondoka nje ya mujibu mbarshizo kuamini kuondoka na kifahamisha. Sasa ni mujitu mgondishirize alladhina waja yaktumuna ukharsho chintu cha mujitu cha shizizo lujamun min an-nar tulowa na uje mtu naye hapele kuondoka kubarata min adhalina yanashusie uje hapende kuya kasa kubarata ambo kasa na ibada na sulokfanya au naye min adhalina himlo maghani ajili akhtamura ruhuzitu katika dhalina la budda ni kwenye sura kuwasijire hapa akhtamura ruhuzitu katika miza za ujahli kiingira si katika nuru za ilmu ya imani. Sasa ni mujitu shize mitume tumile mitume tumeshizeziwo liyukhrija minan nasi yukhrija nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Kwa nini ya yani nililo khtamura ruhuzinu katika miza za ujahli kuondoka katika nuru za ilmu ya sharia kwa nini na ibada ya mujitu shizizo. Basi mtu katika namna hiyo ikhlas hiyo ndio min alfaizina wa mamati mahyaya na uhayati muda huwa zazila wuzila ruhu kama mbali hatta sisi zazila hatta cha kuisha duniani mpaka mamati ruhu itafaruqo mahyani hiyo mamati na hangu ruhu itafaruqo hatta itakuzikowa hatta itakuwa akhira hatta itakuwa jannani na muloni ingilowa mbilize chimo katika qadha ya Mungu. Leo mujitu kwenye ahkami la mnaambiwa ziko ahkami yenyewe shpere ikhtiyari takalifu man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Ziko amali mujitu shpere ikhtiyari yipi tisula ndo mahala khairi apa tisula ndo mahala da'u ndo mahala mpira kullu akhyari mujitu shpere ikhtiyari hiyo. Lakini ziko amali zingine hashikadiri kuondoka fanya tamarudi sita ninacho kusula ufaqri hata shfanyayo wanadamu wachilana wakabili kufanya tajiri mmoja kusula kufanya tajiri wanadamu wachilana wakabili kufanya fakiri. Hizo ni hukumu mujitu lazimu mujitu kusula afia wanadamu wote je wakabili kwa maradhi wakati kwa maradhi wanadamu wachia wakabili kwa afia. Hizo ni hukumu qasbiyan qasran iliyo mujitu sakichonyeza kuwasini abid ni watrana we mtrana sandule ukikoa wote sipenge zitu zimepata mujitu wenene sasa kishikoko toka chinezo na stendo zingine zofanyizi ibada maana takalifu ikhtiyar hiyo nao mujitu fanyika sana watoa yawe jambo khair sula fanya sula jambo mbovu fanya ni ikhtiyari kako Mujitu wana kanawe ni katika mahbubu mpendo mujitu na kanawe hupenda nafsi na shetani. Chidafsa za mujitu familo chia nene khutangwa ini alama kwa wene mahbubu dishpendo cha mujitu. Chidafsa ya nafsi yo nafsulo na ya shetani nafsulo iwawe ni mahbubu wa shetani kumpenda mujitu. Wala mujitu kana haja nawe wala mbele Rabbul Alamin kana haja nawe wala hakulongoli mbele. Inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Madama darsatum dila fisqi mujitu kana kusula madama darsatum dila yadhlumu kujadhlumu inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Mujitu kulongole mujitu tunamtrana ka ikhtiyariyya takuturuhum ala khairi maneno tunamtona ono solo bas la sharika lahu mujitu na shirka na Mungu. Wa bidhalika umirtu hata namurila nasi wote chamurila madamu mtume vitu amurila nasi chamurila wote vitu. Wa ana awwalul muslimin ndiye awwal ya mtu wa sayyidina Mtume sallallahu alaihi wasallam awwal ya mtu Islam. Hata mitume ya kutembeleke mitume kana sura ya kutembeleke mtume vitu awwal ya muslimin ndiye mtume sasa awwal ya makhluq unzila nabii sallallahu alaihi wasallam. Tumedire maana siku ya kiyama wote Adamu na vinginevyo watakuwa tahta ya raya ya takuwa takuona kwa awwal ya watu muumini ndio mujitu kwa ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unzila pendwa fela utume nubuwa fela wa Adamu mujandal baina tinatihi fanyiza mtume fanyiza mi mtume za mtume mtu kafira fanyowi mtume fanyowi mtu muumini muumini mujitu hasa hata Adamu takumboa mujandala kutoka ulongo tasaru utakubuziloa takutanguza kwa mtume ni awwal muslimin soto wa zamani hizi tusiwa umati tusiwa kwa watu maana baba mawahabia kutoka khambila mbeleko kisomi mtume Ibrahim, Adamu, Isa wote ndio Waislamu mbeleko mtume sila kanuma tu icho ni jahili shinzila tena bilkulia tena toka mtume wetu ni awwal muslimina siku ama mbeleko wa mtume wako na usote tunazora mbele awwal muslimina kwa hizo awwal ya makhluq wote tangu Adamu zila awalini mtume wetu sasa wale mtume wale Adamu takumboa cho Adamu takumboa na mtume yeye takumboa hasa. وقال تعالى قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم وأنذر وkuamini mtume wa mujitu tumire mikino jamia duniani wote mtume tumila ni rasuli ya watu wote. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hayatiwe komezi Islamu wote komezi baadhi masahaba wakomeze niaba wote wao ni badili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza tabi'ina dini wakomeze dini ya watu wote ila qiyam saa. Tabi'ina wakomeze baadhi yao walazile watu salafu salihin wajibu wenye fiqh wenye ahkam wenye ahadithi walifiro wenye walifiro nahwi za sharia zote mujibu watomee wote ni wangu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka kwa za watu dini kila zamani ila yomina hadha. Nani la budda dini kubarata jini takutoka baada ya Isa kwa basha. Hii ni dini ya watu wote. Ikiwa leo mui wenyewe hawapendi kubarata dini na wana iwona kaifilile wanakumaliza chilatina jabu wanawanika kwa zaruka kwa zawana majahili ni hanisi dini wala wanawimu mfako basha na shawana akhiri wanawimu tajwa makafiri ndio mudilika kwa za mjitu. Hii kwa ni silsila kila zamani mjitu kwa mola wako kwa za watu dini. Sasa mtume wetu tumila mtume wa watu wote ila qiyam saa. La budda kulli moja kupatikana watu wanaiwa dini sababu kila mwaka wanakuzaliwa wana kila mwaka wana wanakubaliko wanaona sasa ni ahli tauhid sasa wafanyaje icho asiache dini au wazee hawaisi dini na watu wanaiwa dini hawaisi kiza wanaiwa sana kuzozekesa kutoka wazungu maadamu ya aya ine ila kakudwa maadamu na tabia tabia ya kumrasha mtu mwenziwe tumrasha ya mwana mtu nayo sulafanya hii tabia maadamu chiona watu wa sura na weka kurasha sura kubadiliko lakini shawe mateo kila mara na kuona watu waovu ishkiro na kasa watu waovu la budda na weka akhani au tafawu Akhira takula hata wana kwa wale makafiri wala wewe. Na sababu ndisi kwa siku ya kiyama amama Allah shiko siku ya kiyama mujarrad qu anfusakum wa ahlikum. So tusiku badbalisha roho zetu na mulo na wana wetu kwa sisi kwa zao kwa bashadini kwa babalisha. Inni rasulullah ilaykum jami'an alladhi lahu mulku as-samawati wal ard. Mtume mojitu uje mulku wa kuzimu na atibake. Kuzimu ni milki ya mojitu, ti ni milki ya mojitu, watu wa munrani pesa ni milki ya mojitu, mtu milki la na utasarufu gani? Mara moja dama chi milki la na mojitu hatina ndira ya sifa ya salama ila ni kurashandira ya mojitu kusani maneno milki yesi ya Yesu lugha kishfani وقد روت يشتري ملون أحد يدوي ظلم قصن الملكية غيره كم ونحتوى شنو ياو ونقول السيجاريتي ونحتشو خاطر kwamba ni dhalimu bozele mtu chanishirikia kutoka si huri khadiri mambo pesa zihuri zenze na kurajati na kuja na tereza khadiri kwamba ni dhalimu hanja dhulumu kile shara ya watu kichwa ni chako khadiri ikastoye na terezo na kuona we na kushoka mulo chake na kurafadisho maadamu ni kuulize ukhadiri kumwambia wewe ni dhalimu hanja dhulumu na koni inzima imenewe ni milkia yayo sulu khadra kishfanya labudda sifahama kuwa ni watwana wa mujito na watwana we meneje tabalani mtwana sura kumsaidisha mtwana mwovu kumtia muloni kumshaqi kufanya shaqi meneje tabalani yote la ilaha illa huwa haku maabud waqti'uwa wala kurashuwa wala hukumu shakwa mujito duniani kalimatu la ilaha illa Allah mtutemuko koni inzima ya hawani illa huwa naqul mujito fa'alu bi hayturuki illa ya ila sulu hayinen illa ya ila sulu zasi chakono zakinero dola fulani dola fulani zote tadbir min rabbul alamin sone kwa au masultan wanaktasho marais wanaktasho maamuri zakinero kwa ndiwosta shekh shqadaraha khadir kubadila illa ya mujibu tadbir min dake la ilaha illa huwa من تبلن سشتو ستا كشف زازتا وشو حديث يا النبي صلى الله عليه وسلم sisi kutoka sharai tereza mwenye tabalani kuwahe tukishomizazita madhalimu tuzikose wakadhalika nuwalli ba'd dhalimina ba'd sisi wa madhalimu mwenye na tabalani takofanya zita watu tuzikose dhulumu kichi adibasi kichi adibasi sisi tosata mwenye tabalani kwa tukofanya watu akhiari watakichikosi ishi kama nasi tushikameno mwenye maliki ndiye yuhyi wa yumitu sifa al-ihya wal-imata maeneo yake hakumu yastahiki ibada kuabudu له وقت عوا illa mtu mfanyo hayina hulo haku sifa hii tukilo ila rabbul alamin. Ama ghayru Allah wasema kwa na nafsi ba na shetani ba na maadamu ba zasa cha kuwatio kama asiya mujitu cha kuwatio imam dhulmu chinakhtanus haku istahiki waqti ila mujitu mundiye hulo ndiye hondoko mfanyo hayi sifa hii maneno kale ruhu khassa kwa makhluq kakuni hata wajadai rabbukum al-a'la na fir'aun na mruti fawa khadira katika nakao sifa hii ihya kuondoka fanya mtu hai chintu sini jamadi ishtara ruhu kishana hai chintu kinacho ruhu kuondoka ruhu yaktara kitumba bila sababu ila maneno ya rabbul alamin. Bas faaminu billahi takamula min mujitu wa rasulihi min mtume sallallahu alaihi wasallam al-ummi tumejishukura shubandika al-ummi mtume vilila maana mtume kusoma isi wala kaandika katiba na hiyo hatua ni sharafu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si wanadamu kuwa ummi ni ebu huru ni illa katika labudda kulli mtu kubarata kaandika kubarata kusoma, lakini mtume wetu ni sharafu kwa sana ni miujiza loke waichi wasoma wakaandika Qur'ani hii so kama andile andishilo so kama lakini mjitu na hafidhile ni muntu korelo miaka 40 kati ya Waarabu wa Quraishi Maka isikaandika mpalwaraka soma isi resele ilmu resele Qur'ani awaji wanakaandika wanasoma na taajabu.
Tambura mtu hajaila seka mahala yote min asraba tambua kwa min Allah soye وربح tambura الأمي الذي يؤمن بالله ومجيته وكلماته. Sansilwani kitu wattabi'uhu wattabi'uhum rashidun sallallahu alaihi wasallam. Hapa ibara za Qur'ani tafanni shintu ni chimoto, lakini takuna ibara tafan mara takamba ittaqullah, mara takamba fa'buduhu abudul mujid, mara takamba wa'ti'u Allah wa'ti'u rasula wa'ti'uhu, mara takamba fattabi'uhu. Zote sana ya mujitu faramiro fana ya mujitu radayota لابد نصب اتباعي na itibai hapatikana tangu rasheni mtume rasheni fanya ni qudwa baratanga itibai hapatikana shosi kubarata Qur'an tafsiria, shosi kubarata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, shosi kubarata sira ya Mtume, itibai haipatikani. Kuwasizi kila sita cha kubarata kishie zingine tu za dini, adhkari kishie Qur'an tajwidi china iwa kule china dhikri china iwa cha kudhikirisha, lakini sunna Mtume Qur'an tafsiri hachisi, sunna Mtume hadithi hachisi, sira ya Mtume hachisi, itibai haipatikani. Labudda awalan mbele kubaratoa hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam awali shwantu wakisilimu na baadaye wachimilika wakisilima Mtume cha kabila sahaba ndio bashidini, lakini sasa manabii tu ihtimili Qur'ani maliza basi dini na iwa mujarrad hafidhile tafsiri haisi chingo haisi sima na wao bas tena ni maana kulu na iwa dini haisi ya Qur'ani ya haramiyun rani haisi ya Qur'ani faizu halali haisi Mtume sunna za Mtume ya faizu halali haisi nasoma hadithi sira ya Mtume nasoma na kusema na oshtampa maqam oshtampa mansaba ya dini ba كان salisha كان kazi nkuru shtampa wadhifa shtampa maana ni hafidh Qur'ani kwa Qur'ani shawili jahili itibai patikana akanasaba itibai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rasul illa kubaratoa illa kuondoka kubaratoa wewe mtu chibarata tabiyo isa wenye mpira wote kule mwana majikatore waina mio jisaye maana ufanyo jisaye maana farsamaze naye mrafanya ukapa waina mpendo ndio chiwawe humisi wajikatore takatira farsamaze fanya pale jisaye tujega humisi wetu ukhatiru لابد بكو بريته جيگايبا سورانزبا سروانزبا maana farsama ya mpira basi hayo tezo chiwa na ita kuondoka hapa tukula nao na kurasha. Sasa tunamtumia vitu kwa ujahili kwa kurasha sitakuwa Qur'ani yaye sio kubaraka shweni, sunna ya mtume yaye sio kubaraka shweni, sira ya kubaraka shweni, na maka kuchira mrasha mtume wana mtu vitu sababu shetani na nafsi mahina turjigina jirasha حقق وضوء الجمهور أول يجيب من المعرفة كبرتوه واتبعوهم رشيدين لعلكم تهتدون. كل أفن هداية هداية إيش كمان يصير فمعوك ونقا كبراش هداية إيش كمان يصير تجير يا سجن كونكو حتى الشريك شاتا حتى الشهوياتا ونزيد زقوة في شريعة اسمه تشيف وشوف في شريعة سكو بعد شرط زيد afu nao mujiro bada ni hakika kwa mtosekeni hapo kichwa hichi leo msikitini kule moya Yesu kifanyiriza ulahuiwe baba shariza haramu za kinazereza ihtidai haiko bilkul haiko ihtidai kwa siku wala kurasha wala kurasha الطرق مسدود ndira zote za khair isikomelela ila mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata tariqa shika Qadiria, Ahmadiyya, Rufaiya, Zailaiya zote jisoma wenyewe mashaikh zao kita tariqati mabniyun ala alkitabi was sunnah wote wao tusoma tariqati mabniyun ala alkitabi was sunnah icho umuridi ambao akhwani umo tariqa hiyo kitabullahi na sunna hapendi kubaraka nasro kuhafidha dhikiri tuzopeke khadrai kwa tariqa shekhi akhadiri tafanya لابد قدام من الشيخ نقول طريقة وفي كتاب الله وسنة الله لابد به هو وين حتى قال سيدي أحمد الرفاعي رضي الله عنه بعض أزواجه كل من كان على السنة فهو على الطريق. كل مون تكون قرص سنة من قراشة يوم كطريقة.
Bila kwa tariqa fulani ya siku fulani wishtumike Qur'ani bana hadithi ya Mtume fa anta ala tariq huko yuandira huko na kulli mudawifu huko yuwasunna Mtume fa kurasha na kurasha nusio na pendo hata da kwa damini kwa tariqa huko ya tariqa maadamu yuwasunna Mtume huko بس fattabi'uhum rashid Mtume sallallahu alaihi wasallam la'allakum haqiqa tahtaduna takulongeka wote mujitu takitosisha takulongoka patikane kino sisi ondoka sifanya kudwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mujitu na wetu mbele watu hadithi za hafidhila shamaili hata zake kisaye kujo kisaye shiranto kaina kujo kisaye chiraro kisaye hata chingiro msikitini hata kisaye chilao chorona kisaye chingiro kisaye chilao zote ziko za chini mujitu kama watu kama kwa sababu watu kubaraka kinaendelea kufanya dakhani hakuna chuo kitu sifanya dakhani kitu kwa ndio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، ni neema nkulu za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala kichiwekera mwanachiwoni witu kwaye na kishfasirila zintu hizi ni moja katika neema nkulu za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala fidadarateni hasa kitu hapa mini mudasi walikuwa yero wanazioni chisabatowa ishtomolilo mfano leo chimnanga Sheikh Badawi bushire, Sharif Mubidi bushire, Sheikh Madil Hadi bushire, Sheikh Nureni bushire na wengine kama mtanga kama takhadru leo sabatowa mimi amini katike ni haba chidadarateni awaje wako wanao neema ya Sheikh huko na dadalata na tamore wana wao wanakinenza dini hii takhtahaja kinenzoa kiza takuona mifano aya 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 na kodhelo oyo mzele chiza kuondoka kudadharatira wana wake dini yao kesho ke hulawa katika dini. Endalangala Amerika oyo presidente waliko kabla huyu waliko Obama. Obama wawai ni Hussein za zila Kenya ni Islam, lakini tukomeze na wele mzungu isterehe rashize rahaze maana la sile dini bilkulia enze naye wana yafunze makristo na wengine lakini rajisio. Endalangala Isa kamgerenza uje na khtersho Prime Minister wa Isa Boris Johnson uko asliye wazelewe na kabila wao la ze Turki wa kuleni hafidh al-Quran huyo uko sasa uko, lakini baada ya kulatoa kutokomezoa kila chintu ilkulia akhir khambila wankulami waliko Islamu mara kama chikuwa tushifanywa nao kazi takhambira mi mbona tamuza we inayo ni John fulani fulani Umar yimo khambia mi wankula watatu walikuwa ni Islamu ile hapa kabla isterehena ibashareta kila kitu ma salama dini la silafu ndio jinsi yo Sheikh yaye na kichwa so na zitu za muhimu za iko leo ni ndila tosani hiyo fataha kabilo ila wangajiza mahala mbili yakanda nakhtukuzo mujitu subhanahu wa ta'ala baina mshukura mujitu alhamdulillah rabbil alamin takuchitu sura kama mtu kumshukura mujitu subhanahu wa ta'ala tetebalani chinshukura mitakhuzidira mujitu subhanahu wa ta'ala arrahman arrahim maliki yawmiddin mpaka hapo iyyaka peke moja na'budu wa iyyaka nasta'in tasuzuka gari kako shikoma hapa isa tena mujitu kufungula milango khambila romba yawe na sulo isabtana wa romba yawe na sulo khupe dua ya kanda yaye menewe chishikilizo Qur'ani ini mujitu hadi ihdina siratal mustaqim romba mujitu na khutosishandira tosani na kila sala takuona kila muntu rakaa 17 chinakhsalo kila muntu sala tano lata za sunna kila rakaa kayona sala yosiha lazima soma fatiha lazima romba hiyo ya mujitu na kurongora ndila tosani.
Hiyo yingine Sheikh, chintu muhimu cha iko lelo ni saadatu darain, mtu kuliwa na apa waweliwanile ishi maisha masura watu wanakupenda katika taa ya mujitu ondoshe hapa na uko darbatilla masura liwani duniani na akhira. Lakini tuwabe hapa istarehe wakati mahdudi enzel uko na khondroa na kinga katika adhabuni yakhi file ni wakati khadara ay khifijindu saadatu darain ndio hurumboa hapa kwawe ni saidi na oko kwawe na kupata usaada. Na yingine muhimu ni istiqama. Istiqama ni kitu muhimu katika mtu mu'min. Istiqama manachuoni moyo mfano hadeni kama ijabali wewe kama ijabali ikiwa komvura iko papo, ikiwa iwa nikali iko papo, ikiwa nakulatilo majuu iko isma chintu cha kubadiliko ile zikaba ile chintu ba ye uko papo tu. Na ve mtu mu'min usula kwa istiqama ni tajiri na sala, ni maskini na sala, uko safarini na sala, uko muyini na sala, nazo pesa kila ndina tunabadilika, zintu sibadilika tukubadilika. Hiyo ndio istiqama. Isa tena chuo hichi cha hayatu sahaba ni majalla tatu urunkuru jisizia hesa yana chofikhana na Sheikh inshallah taala baada amri yao ni kuwa hata hayo itakwambia na kinenda na kinenda hizi aya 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 chimaliza ndio itakigulo yo hayati ya sahaba fulani leo sana mbili tabaruka kila muntu we Sheikh takineza kwa nasonga chuo hichi kila muntu tabaruka hapo moyo Ramadhani ni mwezi moto tabaruka kila muntu timdari sahaba moyo kwa wakati haba inshallah taala kasahum bi haqiya wa sahaba tishika kwa sahaba leo hum bi haqiya kwa wakati khadara lakini kudara habu moyo au mtu mondesheyo labda napatikenda kuimera insha Allah leo tutamkodhera sahabiyun jalil penzelana mtume sallallahu alayhi wasallam khalifa wa kandra wa mtume sallallahu alayhi wasallam min almubashirin bil janna karka wantu waondoshelo hapa duniani tasawa kuondoka pela wapela ije yao kwao na kenda jannani au achiwo ichi ama hayatu sahaba ama hizo darsi za sekhi na fasirwa zote tieni mujitu fanyani mutabaa fanyani izi taa awa wafanyize mpaka mujitu wasifilo fanyani ikhlasi na khambia mujitu kwa sifa na kwa sifa wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi nani au ni masahaba au shina Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu au ardah ndio mujitu subhanahu wa ta'ala mujitu mudai na mqadira Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiri Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu aw masahaba ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum wana rahma katikao mbele ya makafiri ni kama ije waliko lakini ruhamau bainahum mujitu kwa sifa ngala hizo sifa hizi salani dadaratani hadiri mujitu tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wanakumerani manzina kwa sifa ni mwenyewe jalla jalaluhu wa huwa rashize waliwanile mujitu radiyallahu anhum wa radu anhum. Isa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardah ni moi katika spendo za Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Sayyidatuna Aisha mudai muzizo Mtume sallallahu alayhi wasallam we humpenda nani ya Rasulullah? Mambile kupenda we mambile katika wabli nani? Mambile mpenda wao mpendo na nazo sababu za kupendeloa waliko ni waziri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kabiloa waliko sahaba mwenye imani zaidi mwenye zuhudi zaidi na waliko ni as-Siddiq kiviloa huyo msidiq wa Mtume baada kwaye peshe la mi'raji na Isra'i enzero mbele maki mi'raji weno zote ishkililo mikafiri azizokuwayo na mije Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile kwa mimpeshe la jisi jisi saddaqta ya Rasulullah baramile lillah ya Rasulullah. Ka hapo ndiyo vilila Siddiqi na ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda Mtume sallallahu alaihi wasallam weluhalie sio barabara hadile muru Aba Bakr an ya umma an-nas fi salat piseni Sayyidina Abu Bakari leo na weye imamu tasa Mtume takufa sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wardah ni inaye na ni kabila ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Quraishi kalpande la Bani Tamim chimala na inaye uhudirkamana na inaye Mtume sallallahu alayhi wasallam wankulewa sita na kabila wao udirkamano zazila katika muyi wa Maka na zazila baada amul fil bisanatayn, baada miaka miwili Mezi wa wantu awaje wa ilo kuvunda idovu yule kuvunda Kaaba. Abraha na wantu we wa ilo kuvunda Kaaba mezi oyo ndio zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam baada miaka miwili wa nusu ndio zazila Sayyidina Abubakari, na kuonyesha kuwa ye ni chihaba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya miaka miwili wa nusu. Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu korele katika Maka na wantu wa Maka tasa Uislamu wachimpenda Sayyidina Abubakari na waliko moi katika maalimu ya nasaba chiwa huyu fulani ba fulani ba fulani fulani ni moi katika maalimu wakulu na ni matajiri wakulu na waliko sahawa zaidi katika watu tasa Uislamu hapo na kabilowa na walikoye uko sisi na Abubakar na kabilowa rosele chimaliza enzele fasirilowa iyo ndoto yake enzelo rahibu moi kumfasirila iyo ndoto yake rosele chintu isa enzele kumambila ndoto chimambila mechimuza maswali min aina anta iye we rosele we lazile pi mambile min Makkah min lazile Makkah qala min ayyiha karkal pandre gani kabila gani min Quraish mambila chimaliza na chimuza we hufanyani mambile mi hufanya biashara mambile chiwave baramile lillah izi zawe na kuhado kwawe ni mkureishi wawe ni wa Maka hufanya biashara mambile chiyo ruya yako chiwaliza lillah takulawa mtume karka qomuyo wetakuwa ni waziri wake na kuwa khalifa baadaye ya kufaki. Ndiyo iwele Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardah na kabilwa ni wakanda kabisa baada ya Sayyidatuna Khadija mubli wakanda mamili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakr. Na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardah dadalete fanyize kazi nkuru katika mui wa Makka katike langala na kambilowa addalu ala alkhairi kafa'ilihi. Leo shekhi chichamura jawabu chondoka shfanya thawabu za wanafanyi wote naye atapata thawabu. Langala uzito wa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardah mara moja yo masulia ya dini kalima ya la ilaha illa Allah mudai petro fakete kwa ina kifafisha enzele awaje wantu wasirimiro sababu ni Sayyidina Abu Bakari kasa ni awa wakando Sayyidina Uthmani sirimire ka mkono wa Sayyidina Abu Bakari sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni min al-mubashirin bil janna. Az-Zubair ibn al-Awwam min al-mubashirin bil janna sirimishizo nani? Sayyidina Abu Bakari wa pili. Talha bin Ubaidillah naye nakabiliwa min al-mubashirin bil janna msirimishizo nani? Sayyidina Abu Bakari. Wane nani? Sa'd ibn Abi Waqqas msirimishizo nani? Sayyidina Abu Bakari. Mingine nani? Abdurrahman ibn Auf naye min al-mubashirin bil janna ni watano msirimishizo nani? Ni Sayyidina Abu Bakari. Abi Ubaida ibn al-Jarrah min al-mubashirin bil janna nani msirimishizo? Sayyidina Abu Bakari. Na kuona ile katika mizani hasanati zako ina wa Sayyidina Uthman, Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas, Sayyidina Talha bin Ubaid, wote katika mizani siku ya Kiyama, sala zao, somo zao, zaka zao fanyizo wawe leo iko katika mizani yako, fanyize kazi nkuru na kamili siku hiyo mtu wakanda simama kudala takhtomora khutba ndiye simemo kuwayena na khtomora khutba bishila mbigo na kabilowa bishila mpaka sura zinakutambuliwa bishila mvunanzile Utba ibn Rabi'a wambishile na maadui wengine mpaka sura zake kama jilatu kama nini mpaka sura zake kazinakutambuliwa. Sidina Abubakari potela na fahamu tukila peshela kama mai baada ya hapo hata nahodha chimara muda afyazi zirudilo ruhu irudilo na kuhada mbele hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikoje. Ama mambile ja korudaru misondi chintu mbele hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikoje na sulakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ikoje mpaka mudaye enzelo petro habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni barabara ndiyo hapo tena Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ardah khiri lokwaita konda chintu uko tayari mimi nife kandara mimi halishila jisiin kukeruhu kama sula muhimu Mtume sallallahu alaihi wasallam haliye yikoi hapo ni jisio sawa chimpendo masahaba wa sawa chimpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ujemuke enzelo katika zita za Uhudi mubliwe manawe mbuje na wengine wafiro katika zita hizo kambe au wote ni ashkali tu mbele Mtume hali ni jisai sula kumiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali hawa wengine msinda wote baada ya Mtume ni ashkari.
Chimaliza Saidina Abubakari mujitu mpele mali wene maislamu jisao wanakuatiloa wanakudiboa wanafanyoa chimtala moi katika waye wa uziro wala siro huri ni Saidina Bilal ibn Rabah. Chimtala chimura chimlata huri na wengine Saidina Abubakari na kabiloa. Chimaliza baada kurba kwa ziwele nyingi katika moyo wa Maka wanakudiboa wanakuatiloa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama amri kwa wao inafanywa hijra inaenroa Madina, wote wa masahaba wala zile ila madhaifu na wengine hapo moyo wasero. Chimaliza Saidina Abubakari na ahliye wasere hasa anashkewe Asma mjanawe Muhammad, Sayyidatuna Aisha waserenu matasa. Saidina Abubakari na Yesu ile kuvuka jisawantu tena kendo la ta'jal. Mtume sallallahu alaihi wasallam isfanye upesi dinga enda mujitu khupa suhba nami isa khambiloa Mtume Saidina Abubakari nonzele Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie ya Rasulullah, nasula kuwa sahibu yako katika hijra hii. Hijra yenyewe na kambiloa ambila kwa uje mtu takuleto chita cha Mtume na Abubakari amata kichiwisho wako pinga milamia wewe leo nasula kenda katika safari hiyo ni mahaba kiasi gani chipendo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza baada yao kulawa kenda katika gharu thauri ingile wazimile hapo sasa kiingile Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar mwambie ya Rasulullah la tami mbele ningile hakikisha siendeke wachiko chintu kachikuletera madhara hadithi tukia mama yake mahala itundu hapa finishile hapa finishile hapa finishile isere ntundu moi imalile hana mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam ingira. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi yake kiingira lele kumuzishile ofete ni iwa na wechele leo Saudia panda majabali au mara masaa matatu tena kaifa chiwawe na kumera kublowa kaifa kwawe na kuijeba ingile hapo kama mukhtasar insha Allah chilala Mtume sallallahu alaihi wasallam pumuzishile ziweloni kwa Saidina Abubakari kuwe nakabilowa weshele katika moi katika tundu isa kuweka rumila nanoka jisa mahaba yaye wanayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam takuruka mnahisha jisi kila kitu. Leo si hapa msikitini shambilo haje noka suyo mwa baka moi taksaro hapa taku lakini mudai ambila na kuhadani hapendi mondo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mahaba kiasi gani itozi yake yondoshele imdarile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Abu Bakari na yoni kwambia ya Rasulullah walikuwa na kurumoa mi hapa na kurumoa na ano kami hapa ya Rasulullah sikusula kuondoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam papa kitufira pozere na kambiloa na zioni wengine khambila noka oyo tamnuma ka uadui kumubla kasanoka hubla mara zingine malikuna mfinika nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuta bumo ndota na mimbo nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lata oyo Sayyidina Abubakari Sayyidina Ali naye mnangale chihaba hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamersheze katika nyumba kuwaye wanasula kumubla Sayyidina Ali Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile lalawe chilini kaka wele ruzalla kumtie mojetu ambila hai magazo kuloa chilini kaka na kulatawe mindimi na kumeratela na kivukira huko mape sio kulala ambile lele hapo mujitu mthibitile chimaliza waondoshele walekele katika mui wa Madina waegesheza tala albadru alaina min thaniyati alwada'i. Na apo Mujir subhanahu wa ta'ala hiyo aya hapo pete kuwaye na kuonyesha thibitilowa itasomwa mpaka siku ya kiyama kuwaye sahibu ya mtume katika hijra ni Sidina Abu Bakari. Hadiri illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru wa mtume rodani Mtume sallallahu alaihi wasallam thaniya ithnain idh huma fil ghari wa mukarka iyo gharu thawri idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar nzize hofu ya Rasulullah makafiri rasulo kichula sababu kwa hapa milu yao china majisiwa chivene la tahzan inna Allaha ma'ana. Pia niwe mujitu kwa nasi, mujitu kwa nasi na hakika mujitu wanusurile chimaliza na katika jihadi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakari walimo chimaliza na katika muda isulila saidoa dini ya Islamu kamali yote na za shilingi Sayyidina Abubakari ndio mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kila shifanyizo zema chijaribile kumlipa ila Sayyidina Abubakari malipo ni kama mujitu ashqadiri kumlipa. Chimaliza Sayyidina Abubakari waliko inenzeze kazie fanyize kazi na Mtume nusurile Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hali ya akhiri muda Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakhadiri Amurile hadilpiseni Sayyidina Abubakari nasalisha mpaka Sayyidatuna Aisha ambaye ya Rasulullah, oyo hula nyingi katika hasara ta ijowe lateni nasalisha, kuonyesha makamu ya Sayyidina Abubakari baada Mtume sallallahu alaihi wasallam Habibur Rahman kufa. Hii inakuonyesha ndo zaza chiwa Mtume file takutakhsaro ye mene bila innaka mayitun wa innahum mayitun, kila mwana kwenda suye tu isa baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa kingira wantu stisho zinaho kila moi wengine na tetema wengine potela na fahamu. Sayyidina Umar itomel panga le muntu takwado Mtume file tamtilanga mi mujitu chimthibita Sayyidina Abubakari. Ndio hiyo katika mashairi ya chimini Abubakari lizile hadire Rasulullahi tumemema file inna lillahi nasiki hadire inna ilayhi kake chirudire, sio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye filo masahaba Sayyidina Abubakar kwa aliko chimaliza ile mbusize Mtume sallallahu alaihi wasallam chita mambile tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, weni msura hayy weni msura wechawe ondoshere ya Rasulullah. Chimaliza lazile hapo mujitu mpele thabat hali watu wanatetemuta wanatambua chintu wakumanganize masahaba maneno mazito waambile man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Muntu waliko chimaabudu Muhammadi leo Muhammadi file na iyi ni kodi kitusi. Man kana yaabudu Ramadan na Ramadhani ifanye ibada ifanye kila kitu kiyo sadaka shukuru ifanye ichilato kila kitu Ramadhani ichimala we takinenza. Waman kana yaabudu Allah hadire Sayyidina Abubakari na uje muntu waliko chimaabudu mujitu na ye mujitu kwa hayi uko ni daima uko wachinenza Sayyidina Abubakari kazie chinezo baada Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabilo wakuwaye file tete ukhalifa lakini mzima we murubu tana tena furaha uje mjana waye korelo naye meza beshpendo tangu mjanani mpaka file kabilo wana huzni Sayyidina Abubakari kalente muda miaka miwili na shadara ndio Sayyidina Abubakari wele hakadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam file maka wa idashara wa hijria Sayyidina Abubakari baada ya miaka miwili na shadara naye wele maridhi ondoshele duniani Sayyidina Abubakari hali ya peto radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, hali ya peto radhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam leza alwavuni ka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wechendra Madina takuona hapa zishila Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa zishila Sayyidina Abubakari, hapa zishila Sayyidina Umari. Ndio inshallah hiyo ni mukhtasar wala na ni taadhur li Sayyidina Abubakar sikukodha yaktosha takriban hata mtu mzima tukodhera wantumpa haki Sayyidina Abubakari, lakini hiyo wakati tena kudora wakati inshallah taala ka amri ya mashaikh yitu inshallah min rekeza darsi ya shpindi misikitini hapa ka Asadi inshallah taala kila munti barnamij ya mimi nidham shiriza tafsiri itakuwa hapo shpindi saa 8:30, saa 8:30 Radio Barawa hapo inshallah wake witu nyumbani kila kitu mtu takdirkasha inshallah taala saa 8:30 tasakendra chimaliza tukoko hapa shekhi takhtomora darsi kila kitu nami takhtabaruka mashekhi yetu hawa wako nasi daima alabadi lazima nasi sio kwa ndimi mimi ndimi takwako lazima lasini au wakontinie mashekhi nasi kubaraka kama si chigafa isa nao wako wanashpatiki kishtosisha insha Allah. Shekhi yetu mujitu nampa afia mujitu subhanahu wa ta'ala kila munti Ramadhani ughafira watu madhambi yao mujitu samiha dhambi zetu insha Allah taala mujitu ajalata hurri na mulu insha Allah taala wazee wetu wamo katika kabri zao mujitu natia nuru katika kabri zao na furaha insha Allah ahli zetu wako majumbani hawakhadiri mujitu na afia insha Allah wana wetu ntawanakinenda dia tosani mujitu kabaraka mwezi Ramadhani kabaraka masahaba au kabaraka Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu insha Allah taala naongora ndira ya haki au inawe ndio qudwa yao insha Allah taala mujitu nashfanya watu watakuliwana hapa saada darain insha Allah taala wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
على أسعد المخلوقات سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك.